Amesemwa jijini Dodoma na msajili wa Baraza la Wauguzi na Wakunga hapa nchini Agnes Mtawa wakati akizungumza na waandishi wa habari.
Wakati wote muuguzi na mkunga anapotoa huduma anatakiwa kuwa mwaminifu, lakini pia anatakiwa kuwa fair. Fairness wakati wa kutoa huduma, sio kutoa huduma kwa upendeleo kwamba kwa sababu huyu namfahamu, kwa sababu huyu ndugu yake ni mkuu wa wilaya au huyu ndugu yake ni kiongozi fulani, kwa hiyo huyu natakiwa kumpa huduma iliyo bora kuliko huyu. Kwa hiyo wakati wote anapokuja mbele yako mteja ni lazima ahudumiwe inavyotakiwa. Tunaendelea sisi kama baraza tunaendelea kuhamasisha wauguzi na wakunga kuhakikisha popote walipo wanatoa huduma kwa kufuata weledi, taratibu, kanuni na sheria na kwa kufuata taratibu za kiuguzi.
Sanjari na hayo, amewataka wauguzi kuzingatia maadili ya taaluma zao huku akiainisha hatua ambazo huchukuliwa kwa wanaokiuka maadili.
Kuna uvunjifu wa maadili ambao kama huyu muuguzi au mkunga ataendelea kutoa huduma, ataendelea kuleta madhara kwa wananchi. Na sisi tumesema tupo kwa ajili ya kuilinda jamii. Kwa hiyo huyu huwa tunamsimamisha ndani ya miezi 3. Na katika miezi 3 tayari atakuwa ameshughulikiwa. Kwanza kwenda kupata uhakika, je, hiki anacholalamikiwa, hiki kilichofanyika ni sahihi? Kwa sababu wakati mwingine mtu analalamikiwa muuguzi kafanya hili, kumbe wala hata sio muuguzi. Kwa hiyo kwenda kujiridhisha, lakini pili hiyo tunaita preliminary inquiry. Kwenda kujiridhisha, kumsikiliza mwenyewe mtuhumiwa, kuwasikiliza na mashahidi, kuangalia maeneo ambayo huyu muuguzi na mkunga analaumiwa kwamba alitenda hilo kosa au alifanya kinyume na maadili. Baada ya hapo tunapeleka kwenye baraza la uuguzi na ukunga ambapo kuna wajumbe 13. Kwa hiyo tunawapelekea hilo shauri. Kwa hiyo ndani ya miezi 3 inakuwa shauri lake tayari limeshashughulikiwa. Lakini sasa kuna adhabu tofauti tofauti ambazo huwa zinatolewa. Kwa hiyo itategemea na hiyo adhabu aliyopewa. Kuna adhabu ya kukaripia, karipio kali. Kuna ya kumsimamisha katika kipindi ambacho wajumbe wataona inafaa. Inaweza ikawa miezi 6, inaweza ikawa mwaka, itategemea na kosa lake. Lakini pia kuna kumnyang'anya kabisa leseni akatafute shughuli nyingine, kwa sababu huyu analeta madhara kwa wananchi. Kwa hiyo hapaswi kuendelea kuwahudumia.
Hatua ya onyo hilo imekuja baada ya siku kadhaa kupita kwa baadhi ya watumishi wa afya kuanza kufanya vitendo vya uvunjifu wa maadili kazini, ikiwemo mganga wa hospitali ya wilaya ya Kaliua mkoani Tabora Irene Apina aliyesimamishwa kazi kwa tuhuma za kukataa kumpa matibabu mtoto wa miaka 5 na wauguzi wawili wa hospitali hiyo waliosimamishwa kazini kwa vitendo vya utovu wa nidhamu ikiwemo kufanya mapenzi wodini na daktari ambaye yupo kazini kwa mafunzo kwa vitendo, huku mwingine akituhumiwa kuwa kinara katika utoaji wa mimba. Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Mgalafoni.